Kesi yetu ya pili leo hii kwenye Mahabusu ya Michezo tuko na wakala wa Mayele ambaye amemuuma sikio Clement Waridi Mzize. Zambo Traore amesema mimi ndiye nilisimamia dili la Mayele kwenda Pyramids. Nazijua klabu za Afrika Kaskazini hawatamwacha Mzize abaki Yanga. Amesema kwanza ofa hizi ni kubwa sana na zinaweza kuongezeka, sidhani kama klabu yake itaacha kumuuza. Hiyo ni kauli
Ya Sampo
ya Zambro mwenye experience na hizi kazi.
mkali wa hizi kazi.
Kali wa hizi kazi.
Yani hapo kapiga 2 in 1. Ka apply for the job afu kampa na ushauri.
Sasa wewe utaamua wewe unataka nini?
Ukitaka the man ukitaka mtu wa kukutoa hapo kupeleka sehemu nyingine, mi ndo main man.
I'm here.
Mjanja sana Traore.
Mjanja.
Traore anawasimamia wachezaji wengi sana, kina Pacome, kina Yao, kina Stefana Ziki,
Tena wakubwa.
Jean Charles wa Valentino Uma.
Jinchaz, Chamu, Valentin, yes, naye ni mchezaji wake.
Hivi hadi Chamuni mchezaji wake.
Na kikubwa zaidi ya vijana, yes, Joseph
Gwede.
Joseph Chapadrod.
Gede, Kublan yule naye pia ni miongoni mwa vijana wake. Na kizuri ambacho huwa anachokifanya, akiwa anakuja kwenye ligi, akiwa anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, anaweza akawakusanya kina Pacome, kina Azizi, wale wote wanaocheza Yanga, anaenda kula nao dina leo, kesho anawakusanya ambao wanaotokea Simba, anaenda kula nao dina, na bado hapo wengine kutokea Singida kule.
Wote mnakula dina nini?
Kwa hiyo amekuwa na huo utaratibu, na tumeona pia kwenye baadhi hata ya matukio muhimu amekuwa anajihusisha na hawa wachezaji wake. Na kitu kigumu kwa upande wa Yanga, mara nyingi huwa tunaamini kwa kauli ya Ally Kamwe, usajili bora ni ule wa kuhakikisha kwamba unawatunza wachezaji ambao uko nao, kwa maana ya kuongezea mikataba na kuweza kuendelea kuweza kusalia ndani ya timu, si ndio?
Yep.
Msimu uliopita Dabo kidogo kama aliwatikisa Young Africans kuhusiana na swala Clement Mzize. Alisema kwamba anawish kuwa na Clement Mzize na baadhi ya wachezaji, na nikamwona pia Ibu alianza kutease mara kwa mara kwamba Mzize pia na sisi tunafanyaje, tunamhitaji. Japo ilikuwa haina nguvu kubwa, lakini of course kuna namna fulani kama mchezaji lazima naye pia ikushtue na uanze pia kuwaza hichi nachopewa ni sahihi, sehemu niliyopo ni sahihi. Lakini baada ya hapo kwa msimu huu nadhani Mzize ameenda kujipambanua zaidi, yeye ni mchezaji wa aina gani, na itawapa wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba Young Africans wanakwenda kulimaliza dirisha kubwa la usajili wakiendelea kubakia na nani, na Clement Mzize.
Clement Mzize.
Bahati mbaya ama nzuri, mpaka sasa hivi wana washambuliaji watatu. Una Kennedy Msonda, una Prince Dube, lakini pia una Clement Mzize, si ndio? Juzi zilitoka taarifa kutokea Kaizer Chiefs, wameweka bajeti ya bilioni 2.3 kwa ajili ya Prince Dube, si ndio? Na sasa hivi stori kubwa ni kuhakikisha kwamba Waarabu pamoja na Afrika Kusini wanamhitaji nani? Clement Mzize. Washambuliaji wako wawili ambao ni bora kwenye ligi mpaka sasa wana zaidi ya magoli 10, wote wanahitajika. Una Kennedy Msonda mpaka sasa hivi hakuna ofa yoyote ambayo iko mezani, na ni mshambuliaji ambaye chaguo namba 3 ndani ya kikosi chako. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, either wauze mmoja abaki mmoja, ama wapambane kuhakikisha kwamba wote wanasalia kwenye upande wa kikosi. Na jukumu kubwa ambalo naliona kwa Hersi ni kupambana wote wasalie, kwa sababu aina ya matokeo ambayo wameyapata kwa msimu huu, especially kwenye upande wa CAF Champions League. Malengo ilikuwa ni kufika hatua robo finali mpaka nusu finali, lakini mwisho wa siku wamekuja kuishia kwenye upande wa hatua ya makundi. Kwa hiyo watahitaji kufanya bora zaidi kwenye msimu unaokuja, kwa sababu kibaya ni kwamba wakati nyinyi mnajipanga kufanya bora, haihitajiki kuwa kuna kikwazo sehemu yoyote, sehemu ambapo mnapoenda kufanyaje, kwenda kupita. Kwa hiyo naamini wana hilo jukumu la kuhakikisha wanapambana, na sio hawa tu. Prince Dube of course amesaini mkataba ambao ndo kwanza kwa sasa kautumikia mpaka sasa hivi ni nusu msimu. Clement Mzize haikuwekwa bayana kama aliongeza mkataba ama vipi. Kwa hiyo kuna hawa kina Pacome ambao mikataba yao nao pia inaenda ukingoni, wachezaji kama kina Yao, kina Khalid Aucho. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kikosi chao wanaenda kwenda kuhakikisha kwamba kinaenda kusalia kile kile.
Yeah.
Kwa hiyo siwaoni kama
Kama watakuwa na mkataba let's say labda wa mwaka mmoja hata miaka miwili tu kwa Mzize, inaweza kwenda, yes, inaweza kwenda kuwapa pesa tena ya kwenda kuongeza mikataba ya watu wengine.
jambo zuri. Yeah.
Well, kitu kingine ambacho amekihint Zambra amesema unajua umri wa mchezaji na hata kiwango chake kwa wakati husika ndio vitu ambavyo vinazivutia klabu nyingi na wataendelea sana Jambo zuri ni kwamba mchezaji bado yuko kwenye mkataba mzuri na klabu yake, kwa hiyo ni wazi Yanga itapata fedha nyingi. Umri wa Mzize bado unaruhusu.
Yeah, of course ni kijana wa miaka 21, amezaliwa mwaka 2004. Ukimwangalia Zambro ni kama amegusa sehemu tatu zote. Amegusa sehemu kwamba Young Africans wanatakiwa kufanya biashara hii hapa kwa sababu bado ana mkataba na huyo mchezaji, maana yake watapata pesa nyingi. Lakini pia amegusia eneo la kwamba performance ya Mzize na age yake kwamba ni pesa nyingi. Pia amewatamanisha Young Africans pamoja na Clement Walid Mzize kwamba okay, wewe you worth more, lakini pia biashara yako itakuwa ni rahisi kwa sababu una perform, upo kwenye peak 10 goals na 2 assist kwenye ligi. Lakini pia hapo tumeignore zile numbers ambazo amezionyesha kwenye michuano ya Champions League. Lakini pia amegusia kwamba yeye ndo the main man kwa kufanya deals kubwa kama hizo, na ana wachezaji wakubwa ambao wapo ndani ya klabu ya Young Africans ambao contract zao I believe ni kubwa kuliko ambao anaipokea Clement Walid Mzize. Ina maana tayari anamwambia kwamba okay, mimi ndo mtu ambaye naweza kukupeleka njia sahihi.
Yeah.
Lakini kila siku tunasema
Lakini pia hata kiwango ambacho anakionyesha Mzize kinakutamanisha, yani wewe kuwa ni mtu ambaye unamsimamia.
yeah, kinakutamanisha. John Bocco the best number 9 kwenye ligi ambao mimi nimemshuhudia mzawa ambaye ana 100 plus goals kwenye ligi na ni kocha.
Na ni kocha
Juzi ametoka kumplace Clement Walid Mzize, anakuambia yani kwa muelezea sasa kama John Bocco katubu, Raymond Elias Mwaikamila ni nani?
Kwa paragrafu ndefu.
Yani ni mtu wa football ambaye ameingia deep, amecheza, ameingia kwenye role ya ukocha, ameuelewa mpira zaidi. Kwa hiyo nafikiri, na kila siku tunazungumza hapa Justa, valuation ya mchezaji inatokana na vitu viwili mpaka vitatu: umri wake, performance ambayo anaitoa, lakini pia contract ambayo yuko nayo, of which inaonekana mpaka sasa kila kitu kipo, yani draft ilipo upande wa Yanga, yani yeye kwa Yanga, yani chochote watakachoamua kufanya pesa watapiga.
Yani kipo in favor ya Yanga, yeah.
Kwa hiyo wao ndo watabaki kuamua kwamba nani wanaweza kumuuza. Lakini sasa unaweza kumuuza Dube pamoja na Mzize kwenye dirisha moja? Hilo ndo swali ambalo linakuja kuwa gumu. Of course it's a no brainer.
Ungekuwa ni wewe ungebaki na nani?
Na binafsi I really like Mzize kwa sababu na uhakika na miaka, yani na miaka 9 ya kumtumia. Na yani unajua bei ya Mzize kadri siku zinavyoenda inazidi kuwa kubwa graph yake, kwa sababu umri, lakini pia anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anazidi kuwa bora kila siku.
Ndio, ndio. You need money too.
Lakini Dube miaka 28, ina maana ana miaka 3 mpaka 4 ya kuwa at his level best. Ina maana na mchezaji kadri siku ambavyo zinaenda, regardless ya kile ambacho unakitoa kwenye pitch,
Kwa nini Dube umempa miaka 3 alafu muda ule Zimbwe, yes, Zimbwe, yes.
Zimbwe kamkataa
performance, consistency ya performance.
No, kwa Zimbwe, kwa Dube ndo amemkataa, ila Zimbwe alisema anaweza aka-exceed.
zaidi ya hiyo.
Umeelewa point yangu? Kwa Zimbwe nilikwambia amenipa consistency kwenye hiyo misimu yote ambayo nimemwona Simba. Lakini Dube kuna msimu amemaliza na goli 2.
Akiwa wapi?
Sasa ndo haijalishi akiwa wapi, mimi nimeshamuona kwenye hii ligi amemaliza na goli 2. Ndio maana nikamkata.
Okay.
Yaani hata ngoja, hata ligi ilivyoanza Dube watu walikuwa wanamkataa.
Ina maana Dube
Dube kuwa mali tulikuwa tatizo. Lakini sasa hivi ndo tunaona ameanza kujipata. Yaani mtu ambaye unajua talent ipo pale, lakini bado kumekuwa na question marks around ile talent ambayo iko hapo. Lakini niambie, msimu ambao Zimbwe ilipigwa mali alishindwa kutuliza. Na ndio maana nikasema Zimbwe inawezekana tukamuona zaidi kwa sababu ya past history yake. Lakini pia ukimjaji Dube kutokana kwa past history yake, ni mtu ambaye alikuwa na injury wakati yuko Azam, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye kuna msimu amemaliza na 2 goals. Na ndio maana unaweza kusema huyu mimi namuona miaka 3, huyu namuona huyu miaka 4, huyu unaweza kumuona mpaka miaka 5. Kwa hiyo nafikiri it's all about
Okay.
Sema kwa uchache kidogo, ukimwangalia Dube na Clement Mzize, si ndio?
the man.
Mzize ana kifua cha kuhandle situation yoyote ambayo anaipitia, either kwa kutukanwa, kwa kusimangwa, kwa kufanywa vipi, akiingia uwanjani anaenda kukupa kile ambacho mashabiki yenyewe mnachokitaka.
Alishapita hicho kipindi Mzize.
Ameshapita, lakini Dube ni mchezaji mzuri. Ray kazungumzia issue ya Dube sometime kushindwa mpaka hata kupiga pasi. Dube sio mtu ambaye ana uwezo wa kupokea jambo akalihimili, na ndio maana imefika mbali mpaka aliamua kuifuta pia peji yake ya Insta kwa sababu ya changamoto ambazo alikuwa anakutana na nani na mashabiki. Kwa hiyo naamini kwa hichi ambacho amekifanya mpaka sasa hivi Kuna namna confidence imeanza kufanyaje?
Kurejea.
Imeanza kurejea. Na tukumbuke pia Dube kabakiza magoli mawili tu. Ina maana akifunga magoli mawili kwenye hizi mechi ambazo zimesalia za ligi kuu, anaenda kwenda kuifikia rekodi yake ya mara ya kwanza, si ndio? Akiwa na kikosi cha Azam alimaliza season akiwa na goli 12.